Kuna mheshimiwa huyu Kamau wa Kisumu amekuwa na divisive politics. Kwanza nataka kutoa hiyo kwamba Waluhya na Wajaluo na nini. Kitu ile tunajua ni kwamba Mjaluo anategemea Mluhya na Mluhya anategemea Mjaluo. Sisi kama Waluhya, kwanza hapa Nairobi, hatutakubali kwa njia yoyote kuachilia uongozi wa Nairobi kuenda kwa Wakikuyu. Uongozi wa Nairobi utaenda kwa Wakikuyu namna gani? Wakati Babu atasimama governor, Tim Wanyonyi asimame governor afike kwa debe, Sakaja asimame governor afike kwa debe, alafu Wajaluo wale wachache waende kwa Babu, Wajaluo wengine waende kwa Sakaja kwa sababu Raila amesema, ama kwa Tim Wanyonyi kwa sababu Raila amesema. Alafu Sakaja pia afike na Tim Wanyonyi. Tutagawa kura, Waluhya wataingia pale, wanagawa kwingine, alafu Wakikuyu wanaenda kwa yule anaitwa Gakuya. Mkikuyu anajua ameshapoteza kiti ya urais na hawezi pata mpaka miaka 20. Yule sasa ile kitu amebaki nayo ni kiti ya Nairobi, na wanataka kutumia mbinu yote, hata kama anaweza simamisha Wajaluo watatu wagawe kura Wajaluo, kwa sababu wanajua Mjaluo na Mluhya akishikana kura ya Nairobi wanafanya nini? Wanaichukua. Majority hapa Nairobi, nataka kuambia kwa ile statistics ile najua kwamba tuko na makabila matatu makubwa hapa Nairobi. Ni manne, lakini kuna matatu zaidi. Tuko na kabila inaitwa Jaluo, tuko na kabila inaitwa Mluhya na tuko na kabila inaitwa Mkikuyu. Kwa nini Mkikuyu hajawahi kuwa governor Nairobi? Kwa sababu Mluhya na Mjaluo akishikana, Mkikuyu anakuwa namba 2. Na hiyo ndio ukweli ile iko.
Na hiyo ni ukweli.
So ukweli ni kwamba tukiruhusu Mluhya afike kwa debe, Mjaluo pia afike kwa debe, Mkikuyu ataingia. Tusikubali hiyo ujinga. Mkikuyu aone uongozi kwa Viusasa. Tuache Mkikuyu akose president, akose ugavana, watumie tu next time akuwe na akili.
Bwana, you are wise.
Mkikuyu hajawahi kuwa na akili wakati anaona kama uongozi inaenda kwa kabila ingine.
Unasonga songa ni wajinga hapo. You are wise.
Mkikuyu akiona kama yuko nje ya serikali analia kwamba serikali ni mbaya, anataka tumsaidie. Leo hii wanatuambia Ruto ni mbaya kwa sababu hawako kwa serikali, kwa sababu Gachagua yuko nje. Wakikuyu wanatuambia Ruto ni mbaya na wako na ma-CS zaidi ya 9. Sisi Waluhya tuko na ma-CS ngapi? Tuko na Oparanya peke yake, nadhani ni wawili ama kama ni zaidi ni watatu.
Paranya. Mudavadi.
Huyo wa health na Oparanya peke yake.
Mko na hii mna tano na ine.
Tuko na watatu tukiongeza Mudavadi. Wajaluo wako na CS wangapi? Power is always sweet. Nataka niwaambie kwamba uongozi ni tamu, na tamu tu ikiwa nyumbani.
Mko na tatu.
So wale wanapiga kelele wakisema kwamba ati nasikia Songa Songa anasema hapa kwamba wako na CS wa finance na wasaidii. Atakusaidia namna gani? Chukua uongozi kwanza ukuwe nayo nyumbani. Ndugu yako akiwa kiongozi, unaweza kutumia hata jina yake huko nje kwamba huyo ni ndugu ya nani, hata asipokusaidia direct. Ni wangapi wamekulia kwa jina ya Raila? Hata kama Raila wajui. Wanasema hata Kikuyu anaogopa Jaluo akisema hiyo ni mudu ya Raila. Wanaogopa Mjaluo kwa sababu hiyo ni mtu ya Raila. Sio kwamba Raila anajua Mjaluo, lakini kuna ile heshima.
Yes.
Power is always sweet, na tujue uongozi ni nini. Tutumie akili tunapoongea. Tusikubali kuadvise viongozi wetu kusimama tu.
Wajaluo wameongezwa CS wako na ine.
It's okay. Tusikubali kudanganya madugu zetu. Ikiwa Babu Owino ako ni mbunge na tunajua kwamba hiyo ubunge anaweza maintain, usidanganye Babu Owino kuenda kwa gavana alafu Mluhya pia asimame gavana ndio Mkikuyu achukue. Tafadhali.
Tunataka tolewe Ndindi Nyoro,
Ninafurahia wakati nimeona Dennis hapa, nilisikia Dennis akisema hapa akipiga ndugu yake Aladwa kwamba Aladwa amepigana na Sifuna.
seneta wa Nairobi achukue hapo.
Nataka kukuambia ndugu yangu, mimi huyu nimesimama hapa, huyo Sifuna unaongea kwake, najua anatoka Bungoma Kanduyi, na wewe pia unatoka Bungoma, mimi natoka Kakamega. Aladwa hatoki kwetu, na sitaki vita Ile inatugonganisha sisi kama jamii ya Waluhya. Ndugu yako akipigana, tengenezeni maneno yenu kwa nyumba, tusipigane nje. Sifuna mimi mwenyewe huyu, hata akienda kuangalia kwa rekodi zake za IEBC, results zake za Embakasi East, mimi huyu Edwin Mukabana ndio nilipeleka Kasarani kutoka hapa. Ikiwa alikuwa amepatia msichana fulani kukuwa agent wake na amepotea kwa nini ya babu, mimi ndio nilichukua nikasign jina yangu na ID yangu ndio iko pale. Mimi ndio nilichukua. Nilichukua kwa sababu huyu ni ndugu yangu na fomu yake imebaki aviation na niko hapo. Wakati nilipata Sir Charles akiwa amesimama hapo, anaweza attest to hiyo. Mimi ndio nilichukua kwa sababu ni ndugu yangu, naona ndugu yangu anafanya nini. So tusilete hiyo vita. Sifuna aheshimu Aladwa na Aladwa aheshimu Sifuna.
Na siasa iendelee.
Aladwa ameanza siasa kitambo. Aladwa najua ameanza siasa 1992 wakati wa Moi, wakati wa Moi kwa KANU. But Sifuna amekuja juzi, lakini ni Secretary General wa party. Aladwa amheshimu pia. Na ile naweza advise Sifuna, ilo pride inakujanga kama mtu anaelekea kuanguka. Pride ndio chanzo cha kuanguka. Usikuwe na pride sana.
Lucifer alikuwa nayo mbinguni akafukuzwa.
Tafadhali, tafadhali rudisha hiyo pride yako chini. Heshimu Aladwa, Aladwa kuheshimu. Tunataka hapa Nairobi uongozi isipoenda kwa Jaluo ikuje kwa Mluya. Kikuyu waone uongozi kwa Viusasa.
Ndio.
Hakuna uongozi unasema ati ya mja sijui nini. Uongozi inakuja kwa Tim Wanyonyi Muluya. Hakuna Mjaluo anaweza kuwa gavana hapa.
Okay, ni sawa hiyo umesema, lakini nimesema hivi kwamba Jaluo na Mluya wasitembee tofauti, watembee njia moja.
Chaguo lako hiyo. Leo Simba.
Si lazima tunaweza tembea na mlima.
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Kwani lazima?
Mlima huwezi tembea. Kikuyu hajawahi pigia kabila ingine kura.
Kwani Jaluo ashaipigia nani mwingine tofauti?
We, hiyo ni content yako, awache kubishana na wewe.
Ngoja, wacha hii ni yangu.
Sawa.
Mimi nimesema hivyo. Na wewe usidanganye mwingine, usidanganye Tim Wanyonyi kwamba atachukua kura bila, atafaulu bila Mjaluo.
Si tutatuleta Wakikuyu.
Na Mjaluo pia hawezi faulu bila Mluya.
Na arumie Tim Wanyonyi ni disable.
Lazima tushikane pamoja kama jamii ya wapi? Western part of Kenya. Western ni Nyanza yote na Western yetu. So tafadhalini, uongozi wa Nairobi tushikilie na mikono miwili na tuachilie.
Na timu, sema timu.
Ngoja, ngoja kulazimisha vitu.
Wacha kulazimisha vitu umeenda.
Nataka tuelewane kwamba uongozi, ndugu zanguni, tuelewaneni.
Vitu ziende taratibu.
Uongozi wa Nairobi tushikilie na mikono miwili.
Bwana, you are wise.
Ile issue, ile mambo tunaambiwa ati Ruto ni mbaya. Mimi nina support Ruto na ninataka Ruto aendelee. Kwa sababu gani?
Ndio hiyo.
Kwa sababu gani?
Ndio hiyo. Ameenda.
Mimi sikukuwa napenda Ruto, lakini Wakikuyu walirukaruka wakifurahia wakisema hiyo ndio uongozi imeletwa na maombi.
Si ndio? Sasa hivi bora wanasema ni baraka.
Si ilikuwa ni maombi, sio uchawi, ni maombi. Uongozi imeletwa na maombi. Mbona sasa wanalia? Si waende kwa maombi tena waitoe?
Si ndio?
Sasa saa hii hatuendi kwa kuomba, tunafanya nini? Ruto aendelee.
Unafanya kazi.
Tafadhali, asante.